J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Niko na Dosa, huyu ni shabiki wa Young Africans. Baada ya ushindi, nini anacha kusema Dosa? Na muda mrefu sana hatujamsikia kile ambacho anakisema Dosa. Shwari kabisa. Tuko na Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa soka kutoka EFM Tanzania. Tunazungumzia vile ambavyo mwenendo wa Young Africans ikiwa imetoka kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kupata ushindi. Kabla ya hapo michezo mitatu mfululizo walipoteza katika mashindano mawili, Ligi ya Mabingwa na tunasema Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni ya Zuberi Mkalaboko ni yapi baada ya Young Africans kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Namungo? Zuberi Mkalaboko, za siku nyingi.
Bwana safi, mambo vipi mtu wangu?
Mimi niko vizuri kabisa. Leo tumekufuata kwanza Zuberi Mkalaboko tuweze kusikia maneno yako. Muda mrefu sana watazamaji hawajaweza kusikia maoni ya Zuberi Mkalaboko. Young Africans wakati imepoteza na mpaka pale kufikia hivi sasa. Nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa ukiongea nasi unasema haya magoli goli moja moja ya Yanga haya ulitupa tahadhari sana. Ni kitu ambacho kimetokea. Mwisho wa siku amekosa matokeo. Wamerejea tena kwenye mechi dhidi ya Namungo wakiwa ugenini, wamepata ushindi wa goli 2-0. Hii inaleta tafsiri gani kwa Young Africans?
Kwanza tuweke wazi kwamba Namungo si kipimo sahihi cha ubora wa Yanga. Kwa maana Yanga kushinda dhidi ya Namungo basi iwe kwamba mambo yako sawa sawa, hapana, ni faraja tu. Yanga ushindi wao wa Namungo ni ushindi wa faraja, lakini sio kipimo sahihi cha ubora wa Yanga kwa sababu moja. Ubora waliokuwa nao Namungo, ubora wa timu ambazo zimeifunga Yanga kwenye ligi, ubora wa timu ambazo zimeifunga Yanga CAF Champions League haulingani na Namungo hata kidogo. Kuanzia uwezo wa wachezaji, nidhamu ya kucheza kitimu, hali ya ushindani kwenye hiyo michezo na dhidi ya mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Hilo la kwanza. Lakini mabadiliko ya Yanga katika mchezo dhidi ya Namungo wala hayakuwa makubwa wala hayakuonekana wazi kwa sababu moja. Yanga katika michezo yote ambayo wamecheza na kufungwa, walikuwa wanafungwa kimbinu zaidi, ufundi maeneo mengi walikuwa wanatawala. Kwa mfano, Young Africans kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman, mchezo dhidi ya Tabora, kwenye mchezo dhidi ya Azam, walifanikiwa sana kutengeneza nafasi nyingi ambazo walikuwa wazigeuzi kuwa mabao. Wanasema watu wa mpira PPA, wanasema passing per game defensive actions. Namna gani unatengeneza nafasi kwenye safu ya mpinzani wako kwa ufanisi mzuri tu, lakini unaposhindwa kugeuza kuwa magoli. Na hii ilikuwa inatokea kwa bahati mbaya kwa sababu Young Africans eneo lao la mwisho kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu, kwa kipindi hiki ambacho wanapata mafanikio, mtu ambaye alikuwa anaweza katafsiri matokeo kwa uhuru na ubora wake alikuwa ni Aziz Ki, ambaye kwa sasa hivi ule uwezo wake na ubora wake na wenyewe umepungua kutafsiri nafasi ya magoli. Aziz alikuwa anaweza kaangalia huku akatani akapiga akanyosha goli. Maana accuracy yake kwenye kushuti ilikuwa katika kiwango kikubwa, kukaa kwenye nafasi kwa kushuti kwa kiwango kikubwa, ukiondoa hii pattern play ambayo kila mtu anataka kumuona Aziz anacheza. Sasa kwenye mechi zote hizi ambazo Young Africans wamecheza, mapungufu hayo yalikuwepo tu ya kushindwa kutafsiri nafasi wanazozitengeneza. Na wapinzani wengi wakicheza na Young Africans wana sit back, kwa maana wanakaa nyuma kufanya compact defense, kujilinda, kutokuruhusu kushambuliwa. Sasa Young Africans walichokuwa wanasumbuka na wanachoendelea kusumbuka ni kukosa nani anatakiwa kucheza katika mtindo gani. Kwa mfano kuangalia Chama ni bora kwenye mfumo gani Yanga ikicheza. Aziz ni bora kwenye mfumo gani Yanga ikicheza, kwa sababu Aziz sasa hivi kwenye compact game hawezi kuwa na ubora huo, kwa sababu kiuhalisia kidogo nguvu yake imepungua. Sasa kwa nini Young Africans mchezo dhidi ya Namungo hatuwezi kufanya ni kipimo cha ubora? Kwa sababu Namungo na Young Africans ilikuwa ni mechi ambayo unajua nini kitatokea. Sidhani kama kuna mtu alidhani Namungo na Young Africans basi Young Africans anaweza kupata tabu dhidi ya Namungo. Ilikuwa ni mechi ukiangalia unagundua kwamba Namungo anajikaza tu, lakini hawawezi kuimaliza hii safari ya dakika 90. Na hata kilichotokea maneno yatakuwa mengi, lakini quality ya Namungo kupambana na Yanga haikuwa katika kiwango hicho, kwa sababu Young Africans walitengeneza nafasi nyingi, pace ya game ilikuwa kwao. Kilichokuwa kinaangalia ni kubadilisha button tu wafungeje mabao. Sasa mechi ya Namungo dhidi ya Yanga haiwezi kutafsiria ubora wa Yanga kwamba sasa hii ni acidic test game. Hili haiwezi kuwa mechi ya kuchangia ubora wa Yanga, kwa sababu ubora wa Namungo, michuano ambayo Yanga tunawapima, Quality ambao wachezaji wa Yanga walikuwa nayo na Namungo ni vitu viwili tofauti. Yanga vipimo vyao tunadhani ndio tunaona CAF Champions League na vile ambavyo tunaona ubora ulikuwepo huko, uwezo ulikuwepo huko, lakini kuwapima Yanga Africans kule ni mtihani. Kwa mfano hata sasa hivi malalamiko ya watu kwa Dube, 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 Dube. Mimi nasema mahitaji ya Yanga yako juu ya uwezo wa Dube. Ni watu tu wanashindwa kuelewa. Yaani Dube mimi nikiangalia namfananisha kama na bodaboda aliyemaliza mkataba lakini anadaiwa deni lake, hawezi kupewa kadi. Dube Yanga wamemsajili, lakini shida ni kwamba ni bodaboda aliyemaliza mkataba hawezi kupewa kadi kwa sababu quality yake na mahitaji ya Yanga vitu viwili tofauti. Yuko kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, yeye sio talented goal scorer ambaye anaweza kufunga goli kwa utulivu, ana uwezo wa kutoka kwenye sanduku. Kwa sababu mshambuliaji tumekuwa tukisema mara kadhaa, mshambuliaji anatakiwa na sifa nne za msingi kwenye football: speed, ball balance, ama ndio tunasema ball control, sio improvisation. Awe anaweza kukaa kwenye space, anaweza kuanticipate, lakini awe mtu mzuri wa finishing. Sasa Dube vitu mpati, unategemea unakuwaje? Anaweza kuwa na speed, ana speed nzuri kuliko Baleke, lakini shida yake ni ile utulivu wake wa kufunga. Na sasa hivi unakuta ni kama mchezaji ambaye kawa frustrated sana, kwa maana matarajio ya Yanga na uwezo wa Dube ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mahitaji ya Yanga yako juu ya uwezo wa Dube. Na kwa bahati mbaya ni timu ambayo haiwezi kusubiri mtu. Pressure iko Yanga Africans inataka mshangiliaji kila baada ya mechi aenda kushangilia kwenye kibendera. Dube sio mshambuliaji wa kaliba hiyo. Sasa shida ya Yanga Africans ni kutaka kudhani Dube atakuwa mpya au Dube kuna kitu kimemtokea. Hapana, ile ndio quality yake. Na hii ndio vitu ambavyo vinaonekana kwenye kikosi cha Yanga Africans.
Mwalimu Ramovic, kuna kitu chochote umekiona kwake tangu ajiunge na Young Africans au ndio bado naye hajapata mechi ya kipimo cha kumpima hivi sasa?
Mwalimu Ramovic bado kusema kwamba Yanga Africans kaimpose kitu bado, kwa sababu bado kwangu mimi tena bado sana kuonyesha kitu chake kwenye timu. Nimesema Namungo sio kipimo cha kuangalia ubora wa Yanga au kwamba mwalimu Sead Ramovic pale ndiye akafundisha timu. Sead mimi nimemuona mechi moja ya kiushindani dhidi ya Ahly, Omdurman, Hilal Omdurman. Kwanza ni coach ambaye anasheria kusema ubora wake mkubwa au mdogo kwa sababu moja, kocha unamsoma namna ambavyo anasoma mchezo na kufanya maamuzi. Kwenye ule mchezo hakunifurahisha kusoma mchezo na kufanya maamuzi. Young Africans walikuwa wamewekwa kwenye pressure muda mwingi wa aina fulani ya makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kama wakiendelea nayo watapelekea kupata makosa, kwa sababu walichokuwa wanakifanya Al Hilal Omdurman ni kufanya kick and rush tactics, kupiga mipira mirefu nyuma ya walinzi wa Yanga na kwenda kwenye pace kwa kasi kubwa kwenda kwenye eneo lao. Lakini bahati mbaya ni matukio ambayo yalikuwa yanafanyika, wanagundua kwamba kwa mwenendo huu Yanga wakiruhusu watafungwa kwa counter pressing, kitu ambacho kocha hakukisoma, timu ikafungwa kwa makosa hayo hayo. Sasa ni rahisi na ni ngumu pia kumtathmini kocha kwa mchezo mmoja. Lakini pia siwezi kusema kwamba kocha huyu sasa ameonyesha kitu chake, bado mimi sijaona. Big in big game ndio sehemu ambayo unamtathmini kocha. Kocha mkubwa kwenye mechi kubwa, maamuzi yake, namna anavyopanga kikosi, anavyofanya maamuzi na kutafsiri mchezo, game interpretation. Mimi kwenye mechi ile sikuona interpretation yake, kwa sababu magoli waliofungwa Yanga kwenye mechi dhidi ya Ahly yanafanana. Yanafanana. Kwa interpretation ya game ilikuwa iko chini kwake.
Bali na Young Africans kupoteza ule mchezo, nadhani labda angekuwa kocha Miguel Gamondi angeweza kupunguza hata idadi ya magoli au labda kupata hata sare nyumbani.
Sitaki kutabiri, lakini Miguel Gamondi katili sana kwenye mechi ngumu. Katili mno. Mechi ya Gamondi, Yanga akifungwa damu zinatapakaa chumbani. Unaona yalikuwa ni mapambano. Unaona yalikuwa ni mapambano. Gamondi afungwi mechi kwa pesa pesa, unagundua yalikuwa ni mapambano. Na ikifungwa Young Africans, angalia Young Africans iliyofungwa na Azam ilikuwa ni tactical throwback, mtu kapewa red card katoka. Young Africans iliyofungwa na Tabora ni timu ambayo imekuja na wachezaji wengi ambao kwanza walifuata emergency substitution ya Azizi Andambwile. Kwa tayari timu ikaingia. Kwa unagundua alikuwa anafungwa kwa makosa, kwa hii timu kuna tactical situations zimebadilika kwenye timu. Lakini technically kajaza watu wake ndani. Gamondi hajawahi kupoteza mchezo, technically yuko na watu wake ndani. Ni tactical substitutions ambazo zilikuwa anafanya Gamondi anapoteza mchezo. Kwa hiyo ndio hali ambayo nimeiona kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa Gamondi kwa mechi zile, kama Gamondi yuko full na muziki wake, huwezi kumkuta atakapoteza mechi, kwa sababu Gamondi alikuwa anaweza sana kwenye game interpretation, kutafsiri mchezo. Ukimkamata hivi anataka kujifungua hivi. Na coach siku zote ni game interpretation, sio kupanga kikosi na kufundisha tu, unatafsiri vipi mechi inachezwa kiwanjani. Hao ndio tactical master class. So wenye tactical tweaks.
Zuberi MKALABOKO, Young Africans sasa inaelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya MC Alger baada ya kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wako ugenini. Unatarajia Young Africans wanaweza kufanya chochote kwa ugenini wakiwa mchezo wa kwanza wamekosa alama tatu, hata pointi moja pia walikosa?
Wakichukua tahadhari ya kwanza, madhaifu yao ya sasa hivi ya kutokuwa na uwiano mzuri katika kutengeneza nidhamu ya timu kujilinda, sio kushambulia. Young Africans hawajawahi kuwa na shida ya kushambulia, lakini kuna kushambulia nao wana shida kumalizia nafasi, lakini wachukue tahadhari ya namna ya kuziba ile mianya ambayo wanaiacha, hasa kwa transitions ambazo zinafanywa na wapinzani. Lakini pili, nidhamu ya kutumia nafasi inaweza ikawapa ushindi. Young Africans wakiwa na nidhamu ya kutumia nafasi, wachukue tahadhari ya namna ya kujilinda pindi ambapo wanafanyiwa mashambulizi ya jibizo, turnovers na transitions ambazo kwa sasa hivi kwao imekuwa ni shida. Hiyo ni vitu ambavyo wakivifanyia kazi vinaweza kusaidia timu yao ikawa bora. Lakini pia kutumia nafasi ambako kuna tatizo, kwa sababu mimi naendelea kusisitiza hata Musonda sio big in big game. Mtu atakuletea mifano, usitumia taifa ya Zambia. Big in big game ni kwenye mazingira yake ya club. Umeelewa vizuri? Baleke sio big in big game. Dube ndio huyo, sio big in big game. Mzize sio big in big game. Mechi ambayo utakuwa Mzize akubebe ndio anakushusheni kwenye mbeleko. Mechi ambayo hamtaki mbeleko ndio anawabeba. Si unanielewa vizuri? Mechi hizi atakuwa mtu ambaye anakupa mbeleko wakati uitaki. Big in big game. Sasa hiki ni kitu ambacho nataraji kukiona kama wakichukua tahadhari, Young Africans watafanya makubwa. Kinyume na tahadhari, wanaishia tu makundi. Nakwambia mimi. Nakwambia. Wanaishia tu makundi. Wala sio jambo la kuzungumza kwa wasiwasi. Wasipochukua tahadhari na haya ninayosema, wanaishia hatua makundi.
Dirisha la usajili linafunguliwa, imebaki siku kama 13 hivi. Wapi kwa kurekebisha kwa unavyoiona Young Africans?
Young Africans watakuwa pate mshambuliaji wa kiwango cha Afrika. Sio washambuliaji wa mihemko kama walivyomsajili Dube. Dube walisajili kwa kisasi. Chama walisajili kwa kisasi. Baleke kisasi. Engineer alifanya usajili wa visasi. Wasifanye usajili wa visasi, wafanye usajili wa mahitaji. Winning formula signing. Wanahitajika wapate mshambuliaji wa daraja la Afrika. Wapate kiungo mkabaji wa daraja la Afrika. Na sasa hivi pia wana haja ya kupata winga mtundu wa daraja la Afrika. Sio traditional winga, winga mtundu, winga kinyonga, inverted winga wa daraja la Afrika.
Unapozungumzia daraja la Afrika, Zuberi Mkalaboko aweke watazamaji vizuri, ni kama watu aina gani kwa mfano?
Daraja la Afrika ambayo ukimweka hapa kila timu ikimuona inasema yes, wow, huu ndio mchezaji. Umeona daraja ya Pacome ile. Umeelewa vizuri, Maxi Mpia Nzengeli, sawa sawa. Unapata daraja la mwenye kiwango cha Afrika. Akiwepo hapa kila mtu anamuona, kila mtu anamtamani. Ama yule Adama Coulibaly yule ambaye alicheza dhidi ya Ahly Omdurman, daraja la Afrika. Mchezaji ambaye ana matokeo, mchezaji ambaye anakuja kuiendeleza timu, sio anakuja kukua na timu.
Hivi hapa ndani kwetu sisi wachezaji wa ndani tunao wa daraja la Afrika?
Wapo na Baka daraja la Afrika. Mudathiri sasa hivi ni daraja la Afrika. Wakina Faisal daraja la Afrika. Wapo baadhi ya daraja la Afrika wapo. Simba wanao wachezaji daraja la Afrika baadhi wapo. Unajua huyu mchezaji wa daraja la Afrika kuna mlinzi yule Shabalala, kuna Kapombe, Abdulrazak Hamza, ukimwangalia bwana mdogo Hawa Charles, Debora Fernandes, japo ndio hivyo, unajua wachezaji wengi wa Simba haswa wakomavu sana wa ubora na nini, kwa hivyo wanaendelea kuimarika na timu. Wapo wa madaraja hayo.
Sawa. Neno lolote la mwisho Mkalaboko, unawaambia nini sasa wadau wa soka hususan pia wa Young Africans ambao wanaenda katika mchezo mgumu zaidi dhidi ya MC Alger?
Wasiende na matokeo mfukoni, wasiwasikilize wasemaji wao. Wanaenda kwenye mechi ngumu dhidi ya MC Alger, wanakwenda kucheza kaskazini, moja ya maeneo magumu sana kucheza mechi kaskazini. Wengine hofu wafahamu hayo.
Inaweza ikawaletea wepesi kutokana na mashabiki kutokuwepo uwanjani.
Kwa maana wepesi wa nini? Mechi inachezwa watu 11 11, pressure ya nini? Pressure ni kwenda kupambana kiwanjani, sio mashabiki. Mashabiki? Mbona Ahly ndio maana wametufunga hapa na mashabiki wa kwetu?
Watu wanaogopa kaskazini kwa sababu waga atmosphere na kuwa
Yaani swala wakapambane kiwanjani, atmosphere haiwezi kuwasaidia. Wakapambane kiwanjani. Wakapambane kiwanjani. Wala usiseme timu haina mashabiki. Hamchezi na mashabiki, mnacheza na wachezaji wenzenu. Iko hivyo, iko hivyo.
Mimi nikushukuru Zuberi Mkalaboko.
Nami niwashukuru sana. Nashukuru sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.